Kawambwa, mimi natoka, kuna sehemu naenda kuangalia kazi mara moja, ila nakuomba hakikisha unamwangalia sana huyu mtoto.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitakuwa naye makini sana leo Meli, hamna shida yoyote.
Yaani hakikisha hata mtu akija yoyote yule kumuulizia huyu mtoto au kumtaka asimchukue. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Poa, baadaye.
Sawa.
Dada, ni nani alikwambia uchukue maji yangu na kati mimi nimechota ili nioge?
Wewe Kibena, siku hizi umepatwa na nini? Kwa hiyo humu ndani sasa hivi tunaishi kila mtu na vitu vyake, si ndio? Kwa hiyo mimi kuchukua maji uliochota yeye nimefanya kosa?
Hata kama mimi nimechota maji yangu ili nioge kwa sababu nina safari, ungeniomba basi ili nikuruhusu uchukue, lakini unachukua bila kuniomba mimi mwenyewe.
Kibena, siku hizi mbona umebadilika sana wewe? Eh? Yaani siku hizi umebadilika, umebadilika kupita kiasi. Huyo mwanaume wako ndo kakubadilisha? Ndo kakwambia uwe na tabia hiyo? Yaani wewe unaonekana hata ukiolewa hatutakuja nyumbani kwako. Maana sio kwa kubadilika huko. Ah! Makubwa sijawahi kuona.
Hilo utajua wewe, lakini naomba unisikilize kwa umakini. Ukiona nimekuja na kitu changu nimeweka ndani, sitaki uguse. Na wewe ukinunua vya kwako sigusi. Nadhani tumeelewana. Haya.
Kibuyu! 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 Kibuyu, nimekuita hapa kwa lengo moja. Nahitaji tufanye kazi pamoja mimi na wewe. Au wewe unapenda kuwa mtumwa kila siku? Mimi huu utumwa nimeuchoka. Nahitaji nifanye kazi zangu binafsi. Nimekuita wewe kwa ajili ya kushirikiana pamoja mimi na wewe. Mimi nimechoka kuwa mtumwa. Sasa Kibuyu, nataka tufanye kazi pamoja mimi na wewe. Kuanzia sasa nataka umfuatilie yule mtoto kokote anapokwenda. Kula alipokuwa Aloni amehama. Amehamia mtaa wa pili. Kibuyu, nataka uende kule kwa ajili ya kumfuatilia yule mtoto. Chochote ambacho kitachoendelea kwa yule mtoto, basi njoo uniambie. Mimi nitajua nini nataka nifanye.
Atakuwa kaenda wapi huyu? Mbona kuhusu swala langu kama analipuuzia vile? Maana nyumbani ana muda sasa hajaja. Ngoja niende kwanza nyumbani. Nitakuja tena kwa wakati mwingine.
Kibena, ni bora tumekutana, maana huu mguu ulikuwa unakuja hapo kwenu. Hivi Kibena, mimi unanichukuliaje mimi na akili ndogo eh? Yaani dada yako akutoka huko kwenu anakuja kunitukana kwenye nyumba yangu mimi? Kisa mapenzi au kisa nakupenda sana wewe? Kibena, nimetumia nguvu nyingi, nimetumia gharama nyingi. Ndugu zangu wote wanajua kama nakuoa, nimeshatumia gharama kibao. Afu leo dada yako anakuja anatoka kwenu huko anakuja mimi kunifokea kwenye nyumba yangu kweli? Kibena, mimi nimewakosea nini nyinyi?
Nisamee mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe sifahamu dada ni kwa nini amekuwa kipingamizi kikubwa kwenye hili jambo. Ila usijali, mimi nitakaa naye chini na kuongea naye. Hatarudia tena hili jambo.
Kibena, sijapenda kwa hiyo kauli ya dada yako. Kaa chini kabisa, ongea naye. Yaani kama mimi kisa kukupenda yeye, kama vipi tuachane sasa? Kwa sababu mimi mapenzi ya hivi mimi sijazoea. Mambo gani hayo unaniletea Kibena? Dada yako anatoka kwake huko anakuja kunitukana kwangu, ananizalilisha mbele ya majirani wanasikia. Ah.
Sawa, nimekuelewa. Usipende basi kukasirika. Tabasamu basi. Ukinuna unajua unakuwa mbaya.
Ila Kibena, mwambie kabisa dada yako mimi sijapenda. Basi mimi nishakusamehe. Ila kaa chini na dada yako mwelekeze.
Sawa, mimi nitakaa naye chini na nitaongea naye.
Basi sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Mwanzo nisingeweza hivyo kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Hata kufanya kazi nilikuwa siwezi.
Usipende kukasirika bwana na wewe.
Basi sawa. I love you.
I love you too. Kwaheri.
Basi poa, baadaye.
Loni, pole sana kwa aliyokukuta. Pia naomba usiniogope, maana mimi sio mtu mbaya kwako. Kuna kitu nahitaji unisaidie. Naomba uende ukamkabidhi Laika yule mtoto. Maana utakapoenda kumpa Laika yule mtoto, kila kitu utafahamu na utaujua ukweli wote kuhusu yule mtoto.
Hiyo inawezekanaje? Mimi nichukue mtoto nimpe Laika, ikiwa huyo huyo Laika ameshafanya majaribio zaidi ya mara moja ya kutaka kumuua yule mtoto? Leo hii mimi nimchukue yule mtoto nikamkabidhi Laika, na inakuwaje siri ya yule mtoto awe nayo Laika?
Naomba uniamini mimi. Kamkabidhi Laika yule mtoto, kila kitu kitakuwa wazi na utaweza kujua baba yake yule mtoto ni nani na mama yake ni nani kupitia Laika. Usiniangushe, nakutegemea wewe.
Huyu vipi huyu? Yaani mimi nimchukue mtoto nikampe Laika? Hata kama sina akili timamu, siwezi kumwamini kwenye hilo.
Wewe una shida gani? Mbona umenisimamisha?
Hivi dada, kilichokufanya utoe miguu yako kwenda kwa mpenzi wangu kumuongelea shiti ni nini? Mm? Kama kumpenda nimempenda mimi, na kama ugomvi ninao mimi na wewe, unamfuata yule kakufanya nini? Unanitafuta dada eh? Unanitafuta eh? Naomba unisikilize. Ugomvi wangu mimi na wewe usimuingize mpenzi wangu. Na siku nyingine sitaki kuona unatoa miguu yako kumfuata na kwenda tena kumuongelea upuuzi. Tutagombana.
Unajua wewe unafurahisha sana. Eh? Unajua unachekesha. Yaani wewe kwani hauishiwagi maneno? Nilijua tu ukija utakuwa na mapya. Hebu naomba unisikilize kwa makini. Mimi sitaki kubishana na wewe. Maana naona sasa hivi unanipanda kichwani, unaweza kuniambia chochote kile unachojisikia. Yaani kama nilivyokuambia tu hapo mwanzo kwamba hautaolewa. Shenzi wewe. Hebu nipishe njia.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Sasa ngoja tuone, naolewa au siolewi?
Wewe ni nani? Na mbona sije kukuona kabisa katika macho yangu? Yaani namaanisha sije kukuona kabisa hapa kijijini. Na umetoka wapi?
Mimi naitwa Kibuyu.
Kibuyu? Kwani mwana wazazi wako wamekosa majina yote kama kuita Kibuyu? Haya Kibuyu, una shida gani?
Nimekuja kucheza na Meli. Na Meli ni rafiki yangu toka ajija hapa.
Umekuja kucheza na Meli. Yaani umekuja kwa watu bila kugonga hodi, umekutana tu na mtoto wa watu unacheza naye kweli? Sasa huyu mtoto naongea naye ananijibu shortcut. Jina lake ni Kibuyu. Kaja kucheza na Meli. Hii mbona kama sielewi sasa.
Anita, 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 haukutakiwa kumsaidia Laika, maana Laika ni adui wa ule mtoto. Kwa nini umeamua kumsaidia? Acha, acha kabisa hivyo vitu, litakukuta jambo.
Aha, sasa washajua mpango wangu. Lazima nijipange kwa ajili ya kukabiliana nao. Na siko tayari kurudi nyuma. Lazima nimalize mpango wangu. Mimi ndo Anita, kama mnavyonijua, sijawahi kushindwa.
Wewe unajikuta nani? Unajikuta unaniweza sana, si ndio? Nilishakwambia achana na mdogo wangu, lakini bado uliendelea kuwa mbishi. Unakiona hichi kisu?
Nakiona.
Usikizalau kama cha kukata nyanya, hichi hakikati nyanya. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuchana chana. Sijui umenielewa eh?
Naomba nisamehe.
Ndio nakuuliza, unakiona hichi kisu?
Nakiona.
Eti naomba unisamee. Ukiniangalia kuna sura ya kusamee mtu hapa? Yaani leo nimekuja na kuangamiza.